Wawaniaji wa kiti cha urais katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9 sasa wana muda zaidi wa kutangaza wawaniaji wenza. Hii ni baada ya mafikiano kati ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC iliyoongozwa na mwenyekiti Wafula Chebukati na vyama pamoja na muungano ya Kenya Kwanza na Azimio One Kenya. Chebukati amesema maafikiano hayo yataathiri pia wanaowania ugavana.
For presidential candidates, their deputies, gubernatorial candidates and their deputies will be on the 16th of May, that is next month. And also independents who are vying for as presidential candidates and their deputies, as well as gubernatorial candidates who are independents and their deputies, shall also submit their names on 16th of May.
Akiwahutubia wanahabari baada ya mkutano huo, Chebukati vilevile ametangaza kuwa wawaniaji wa viti vya wakilishi wadi, wakilishi wa wanawake, maseneta na wabunge wanapaswa kuwasilisha majina kufikia Alhamisi hii.
The deadline for submission of names of aspirants to the Commission for four elective positions, that is the members of National Assembly, Senate, women representatives and members of County Assembly remains the 28th of April.
Mkutano huo ulifanyika baada ya muungano wa Azimio One Kenya kupinga muda uliokuwa umetangazwa awali na IEBC wa kuwasilisha majina ya wagombea wenza wa urais.
And for political parties, remember, as you submit names, comply with the two-thirds gender rule and the Katiba Institute case, which we have talked about before.
Maafikiano yetu na IEBC imekuwa ya maana sana leo, na ni kama pia wamesikiza chama tuliposema kwamba tunahitaji muda kidogo ndio tuweze kujitayarisha.
We're happy about is that they've been able to receive the parties and to discuss it with everybody, and that we did not have to go through any acrimony.
Sasa miungano ya Kenya Kwanza na Azimio imesalia na takriban wiki 3 tu kutangazia umma wagombea wenza wa urais iwapo yaliyoafikiwa leo hayatabadilika. Angela Cheror, K24 TV, Nairobi.